Na mtazamaji, ni saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba buheri wa afya mahali popote ulipo. Hujambo na karibu kwa takriban dakika 30 za taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Pretty Janet. Karibu. Gavana wa Nyamira Amos Nyaribo amebanduliwa mamlakani tena kwa mara ya tatu. Nyaribo ameondolewa mamlakani baada ya wawakilishi wadi 23 kupiga kura kuunga mkono hoja kumtimua ofisini. Naarifiwa kwamba wawakilishi hao 23 ndio waliokuwa wamehudhuria kikao hicho pekee, huku wengine 12 wakisusia kikao hicho. Katika hali ya kutatanisha, spika wa bunge la kaunti Thaddeus Nyabaro aliwaruhusu wawakilishi wadi 6 kati yao waliokuwa bungeni kupiga kura kwa niaba waliokosa kuhudhuria kikao hicho ili kuwafikia hitaji la kisheria la kumwondoa mamlakani Nyaribo. Gavana huyo anakabiliwa na mashtaka ya kadhaa yakiwemo matumizi mabaya ya ofisi katika hoja iliyoasisiwa na mwakilishi wa wadi ya moja ambaye anafahamika kwa jina Kimoni Matwere. Ikumbukwe hii si mara ya kwanza kwa mchakato wa kutaka kumbandua ofisini Nyaribo, kwani mwaka 2023 alikabiliwa na shutuma zizo hizo. Naam, tukisonga mbele ni kwamba